Mambo yanazidi kuchemka huko mtandaoni kuhusiana na tuzo za TMA. Unakumbuka ni siku moja tu imepita tangu Rayvanny aseme kwamba anaomba atolewe kwenye hizi tuzo kwa sababu anahisi kuna fitna ambazo zinafanyika kwa makusudi kabisa ili pengine kuto kutambua mchango wake kwenye kazi ya sanaa, lakini pia kuheshimu talenti yake. So baadaye Rosa Ree naye akaja kusema haya akilalamikia tuzo hizi za TMA.
Salimia kwa jina la Yesu na nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Leo nimepata taarifa kwamba nimekuwa nominated kwenye tuzo za Tanzania Music Awards TMA, na nashukuru serikali yetu pamoja na wadau wote ambao wanahusika katika harakati zote zinazohusu tuzo hizi za TMA. Nimefurahi kuwepo kwenye kipengele cha Best Hip Hop Artist of the Year, lakini nimesikitishwa na taarifa ya kwamba sipo kwenye kipengele cha Best Song of the Year. Hamna wimbo wa hip hop ambao ulitop ngoma ya Mama Omolo kwa wakati ule. Hakuna ngoma yoyote, yani song period, hata sio ngoma ya hip hop. Hamna ngoma yoyote ambayo ilikuwa juu ya ngoma ya Mama Omolo at that time. Kwa hiyo it's heartbreaking kwamba watu wengine kutoka nje wanaweza wakatutizama wakaona kile kitu mpaka wakatumention kwenye matuzo yao ya magrammy huko, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe tunabaniana. It's heartbreaking, it's sad, na I won't have it kwa sababu tunapambana sana kwa ajili ya mziki wetu, lakini tunakuwa kama tunakatishana tamaa. Just put respect on my name, man. I work hard for this shit. I work hard every single day. And I know kwamba it's a historic time. Na ni ngumu nyinyi kuelewa kwamba mwanamke anaweza akatop hivi vitu kwa sababu haijawahi kutokea. But it is what it is. A woman is on top of this. Respect on my name.
So Rosa baada ya kuweka hii video ameshukuru kwanza kutajwa kwenye kipengele cha msanii bora wa hip hop, lakini anasema kwamba Mama Omolo ilipaswa kuingia kwenye kategori ya wimbo bora wa mwaka. Anaamini kwamba Mama Omolo imekalisha nyimbo nyingi sana kipindi ambacho ilitoka. So hiki ni kitu ambacho kimemwamsha wakazi, ambaye ameamua kuja kuwachana wote Rayvanny na Rosa Ree pamoja na wengi ambao wameandika ama kupinga masuala haya yanayoendelea kuhusu tuzo.
Inakuwaje bana wasanii? Nimeona kuna baadhi yenu, of course wengi wamesikitika kuona baadhi ya categories za tuzo, na kuna wengine nimeona hata kabla ya category hazijatoka vizuri walishaanza kusema wanajitoa na nini. I don't know, pengine wana inside information nyuma ya pazia kinachotokea, lakini ningependa tu kuaddress hili issue kwamba jamani, tuache kuwa too entitled na kujiona sisi ndio peke yetu tunafanya, tunajua, tunaweza. Ndio tuzo hazijawahi kuwa 100% correct miaka yote duniani kokote pale, lakini tukisema kwamba uzisuse eti msitaki kuwa part of it, you are defeating the purpose, sababu kutokuwepo tuzo ni kubaya zaidi kuliko ni kuwa na tuzo ambazo zina makosa hapa na pale. Tunahitaji tuzo ziwepo. Tunahitaji marekebisho yawepo na yanakuja kwa kukosoa pale ambapo unahisi kuna sehemu ilikosewa ili waweze kujirekebisha kama ni wasikivu, lakini hauwezi kususia tuzo au kuona kwamba wewe tu sababu kuwepo ndo basi ndio kuna makosa. Kila mtu anafanya kazi. Kuna watu hawajawa nominated kabisa, kwa hiyo kuwa nominated waga ni ushindi tayari. Sasa ukisema wewe eti mimi nasusa au mimi najitoa, ni bora basi upige kimya kama huna cha kuongea kuhusu tuzo ambacho kinajenga. Hayo ni maoni yangu, lakini nadhani ni maoni ambayo inabidi yazingatiwe kwa wasanii. Unaona, tutakosoa na hata mimi na vitu nitavikosoa na siwezi kuacha kukosoa, lakini kwamba ziwepo au zisiwepo au ushiriki wako au kutokuwa kushiriki, basi sio swala la kujiuliza tena. Lazima ziwepo na lazima ziendelee kuboreshwa miaka nenda rudi, ili tupate kitu kilicho bora zaidi ambacho kinanufaisha. Nilikuwa na hayo tu ya kusema, sababu nimeona baadhi ya watu wanaongea, wanasema sijui staki na nini, au wanaposti vitu vyao ambavyo vinawasababisha wa legitimize wao kuwepo nominated au kuwa washindi, lakini ni muhimu sana tuweze kuzingatia hilo. Peace, Beberu.
Hiyo ni video ambayo Wakazi alishare kwenye peji yake ya Instagram, lakini pia akaandika maelezo kwa maana ya caption hapa chini, na Rayvanny pamoja na Rosa Ree wakaja kumjibu. Rosa ni kama kamind Wakazi. So kabla sija kusomea hiki ambacho Rosa Ree amekiandika, Wakazi baada ya kushare video hii aliandika, wasanii tuache utoto, tuache entitlement. Kuwa na tuzo zenye mapungufu ni bora kuliko kutokuwa na tuzo kabisa, maana zikiwepo as flawed as they might be, ni dalili ya kuwa tunaelekea in the right direction. Whether ni kiki au ndio kweli mnavyofeel, ni ujinga na utoto kusema unajitoa kwenye kinyang'anyiro. For once, hebu acheni ubinafsi na muiweke sanaa mbele. Rayvanny ni mwana, ila sijapenda alichokifanya. Kumbuka kuwa nominated tu ni ushindi tosha. Kuna wengi tu wamefanya na hawajatambulika. Toa maoni ya mapungufu uliyoyaona ili yafanyiwe kazi, ila sio ku throw tantrum. Na kama ni mapicha picha ya kutaka kusway opinion za wapiga kura na kamati, napo ni kuzingua. Ubora wako haupaswi uwe determined na ushindi wa hizi awards, na sisi tunataka wanaostahili nominations wapate, na kwa haki kabisa. Sanaa bora ishinde, sio kushinda kisiasa. Kuna international partners present kwenye tuzo za mwaka huu. Hebu let's behave, tusiishie kujitia aibu na kufanya wasitake kurudi hapa. Chini amemalizia kuandika the leader. So baada ya kuandika hivi, Rayvanny amekuja kwenye sehemu ya comments, ameandika big point broski, but mimi sitaki kushinda tuzo wala sililii tuzo, ninazo nyingi tu, ila I just need my respect, acknowledgement. We unajua ina cost activities ngapi kuwa best male au msanii bora wa kiume? Sio kigezo cha wimbo tu, maana kama ingekuwa kigezo ni wimbo, Jux au Mbosso wako wapi? Category sio lazima iwe na watu watano tu au wanne tu, weka hata 10 kama wote wanastahili kuwania hiyo category. Najua zipo category nyingi, but unadhani kwa nini ilianza hiyo moja? Hiyo ni face ya awards na dalili ya mvua ni mawingu, so no hard feelings since I don't deserve au sistahili. Nadhani ni busara kujitoa, then wanaostahili watashinda. Rosa Ree akaja kwenye sehemu ya comments hapa, yeye hajataka kuweka mambo yayo mengi, kaamua kumchana Wakazi. Ameandika, siku zikija tuzo za mdomo na caption za Insta tutakupigia kura maniga, unastahili zote, pambana mwanangu. So hiki ni kitu ambacho kimemkata Wakazi, akaja kumjibu hapa Rosa, amemwambia kwamba Rosa Ree, you don't wanna go there with me, tusivunjiane heshima, hoja hujibiwa kwa hoja. I respect you and your talent, don't throw that out of the window for nothing. So anasema kwamba anamuonya hapa Rosa kwamba nakuheshimu, baada ya Rosa kumwambia siku zikija tuzo za mdomo na caption za Insta tutakupigia kura mzee. And then Wakazi anasema nakuheshimu sana na ninaheshimu pia talent yako, kwa hiyo usitupe hiyo heshima dirishani bure bure tu, usitake tuvunjiane heshima. So hicho ndicho ambacho kimetokea, lakini Wakazi kabla ya kuweka hii video ambayo nimekuwekea hapo nyuma, aliandika nyuma pia, nadhani alianza kumjibu Rosa kabla ya kufika huku kwenye hii video ambayo ameishare. Kwenye post ya nyuma ambapo aliweka video ya Rosa Ree na kuweka maelezo mengi, aliandika kwamba Rosa Ree, criticize but don't get entitled. Stop entitlement please. Umetoa wimbo mmoja unahisi unastahili kuwa best of the year over Nash MC na Nikki Mbishi ambao wana albums. Tuzo zina flows, yes. And I think the nomination you deserve was that of the best rap song. Ila let's not be too entitled. If you got a nomination, be grateful. Unge make sense kama ungeanza kwa kusema sidhani kama ninastahiki kategori niliyowekwa, ila ya wimbo bora ndio nastahili. Hapo ningeelewa, ila sio una ufurahia kategori na ulalamike zingine. Come on. Your this song Mama Omolo was dope, but so was Fresh Like Ah Dear Brian. Ila Darasa has a bigger song Nobody featuring BN na haujawa nominated, au Darasa sio rapper? Nobody imetoka 2 months before you na bado hadi sasa imewika commercially, imehit zaidi na viewership imekuzidi 4 times. Kumbuka wanaangalia miezi 12 ya mwaka, sio tu wimbo uliotoa mwisho wa mwaka ukawa na hype ya mwezi. Remember that. Let's call out mapungufu ya tuzo zetu, ila not from an entitlement standpoint please. Na pia acheni mambo ya kushukuru serikali sijui nini. Let's talk about art. Tuzo ni za muziki na kama serikali inahusika basi imetekeleza wajibu. Sasa hapo unaishukuru kwa nini ikiwa unalalamika still? Respectfully, the leader.
And then Rosa alikuja pia kwenye hii post akaandika, I hope relevance unayopata kwa kuongelea kazi za watu inakulipa bro. I respect the hustle, rooting for you. So anamfanyia sarcasm hapa kwamba anaamini hii kutaka kuendelea kuzungumzwa ama kuwepo kwenye macho na masikio ya watu kwa kuongelea kazi za watu, anaamini hii kazi inamlipa sana, ana respect hii hustle, kwa hiyo ana support hizi harakati za wakazi. Yani anamfanyia unajua ile unamsifia mtu kwa kumkejeli, ndio hiki ambacho anakifanya Rosa Ree hapa. So ndio hivyo, hali iko hivyo. Wakazi amefunguka ya kwake ya moyoni na majibu ndo hayo umesikia ya Rayvanny, lakini pia Rosa Ree ambaye ametoka povu hajapenda pengine hiki ambacho Wakazi amekiandika. So malalamiko so far ni ya watu wawili, Rayvanny na Rosa Ree. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.